Imetufanyia wonders. Semina hii imeongeza nguvu katika kushirikiana na wake zetu. Kwa kweli kensa ya matiti ukiiwahi mapema inatibika, lakini usiposhughulikia hili swala mapema unaweza ukapata shida sana. Kwa kweli nimefarajika sana kwa sababu wanawake peke yao bila ya kushirikiana na baba hakika hawatoweza, kwa sababu sisi ndio mara nyingi tunawaona, sisi ndio tunaowapa, tutakiwa tuwape sapoti kwenye hili. Na kiukweli kama taasisi TRA tuwapongeze kwa kuandaa hii program. Wasiishie hapa tu, lakini watuletee program nyingi zaidi kutufundisha. Hizi issue za kensa ni issue sasa hivi mtambuka. Kuna kensa nyingi tu za koo, za tenzi dume, zote hizi zinatakiwa tuzijue. Kwa kweli tumefarajika sana, na mimi nitoe ahadi tu kwamba nitakuwa balozi kwenye hili, nitawaelimisha wale wote walioko nyuma yangu ili tuone kwenye hili tunafikia pahali pazuri. Kweli nimefaidika sana kwa sababu tulikuwa tuna mawazo, tuseme mawazo mgando, tunaamini kwamba saratani ya matiti inawapata wanawake tu, lakini kumbe kuna 1% pia hata wanaume wanaweza wakapata saratani ya matiti. Sasa kumbe ile dhana ya kusema haya mambo ya wanawake tu ni dhana potofu. Kwa kweli mimi nimefaidika sana kwamba hata mimi kumbe natakiwa niwe na uangalifu, niwe najua hilo kwamba possibility ya kupata hata mimi ninayo, kwa sababu nimeambiwa kuna sababu tofauti tofauti. Inawezekana ikawa ni genetics, inawezekana umerithi kutoka na familia. Kwa hiyo inawezekana hata mimi nikapata hiyo shida ya saratani. Kwa kweli nimefaidika sana. Kweli wanaume tubadilike. Tubadilike. Sisi tuna nafasi kubwa ya kuongeza maisha ya wake zetu wakiwa wana afya njema, lakini hata wakiwa wameathirika, tunatakiwa sisi tuwe ndio nguzo ya kuwasimamia hili, kuwatia moyo, kwa sababu hakika kwa ushuhuda niliopata leo ni kupata saratani ni jambo gumu, lina majonzi. Bila ya sapoti ya mume, familia, madaktari, ni ngumu huyu mwathirika kurudi katika hali yake ya awali.
Watumishi karibu wote tulioko hapa katika ofisi kuu pamoja na vituo vingine tumenufaika na elimu hii, na hususan kwenye suala la namna ya kujifanyia uchunguzi wa matiti. Pia tumegundua kwamba kumbe ugonjwa huu si wa wanawake tu, hata wanaume wanapata, ingawa ni kwa asilimia ndogo, lakini nao wanapata. Kwa hiyo tumepata taaluma kubwa ya namna ya kujichunguza na kwamba hii saratani inatibika. Na hili tumepata ushuhuda wa hili kwamba inatibika kwa sababu kuna survivor wa huo ugonjwa amejitokeza na ametuambia kile kilichomtokea. Kwa hiyo tumepata picha halisi ya nini kinatokea, na hususan sisi wanawake tunapata hizo changamoto za saratani ya matiti. Moja wapo ni kwamba ile tu kwa wewe mwanamke basi uko kwenye risk ya kupata huo ugonjwa. Lakini viko viashiria vingine au sababu nyingine zinazopelekea ikiwemo za urithi pamoja na mfumo wa maisha. Kwa kweli taaluma ni muhimu, lakini ningeomba outreach program hii isiishie hapa, iendelee. Wanawake tuna matatizo mengi, tuna mashaka mengi, basi mkipata wasa na ikiwezekana isiwe mbali sana, mje mtufanyie uchunguzi wa ile saratani ya kizazi, kwa maana cervical cancer ni muhimu nayo, na serikali imeona kwamba pana tatizo mpaka imeanza kutoa chanjo kwa watoto. Kwa hiyo nadhani ni jambo la msingi, tunahitaji kuboresha afya ili tuweze kufanya kazi pamoja na kuishi tukiwa lau na furaha. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na linahitaji kuendelevu, na nishauri taasisi nyingine za serikali ziwe na utaratibu huu kama ambao TRA wanafanya. Kwa kweli ni utaratibu mzuri. Mwingine anakuwa na majukumu mengi, hapati nafasi ya kwenda kituo cha afya, hapati nafasi ya kuonana na daktari, lakini utaratibu huu ukitufikia kwenye maofisi yetu utasaidia kwa kiasi kikubwa kujua afya zetu. Asante.
Mimi naitwa Ahmad Ramadhan Abdu. Elimu niliyoipata leo itasaidia sana kwa familia yangu.
Kwa wake zangu pamoja na watoto wangu ambao naweza kuwaelimisha namna gani wanaweza wakajichunguza ili kuepukana na saratani. Nimefaidika kwa sababu nimepata mafunzo namna gani unaweza ukajichunguza, na pia nimepata kujua wale ambao wameathirika na hii vitu jinsi gani, shida walizozipitia, kitu ambacho kinatuwezesha sisi ambao tumepata hiyo elimu kuweza kujilinda na mapema. Nimefaidika kwa sababu nimepata mafunzo namna gani unaweza ukajichunguza, na pia nimepata kujua wale ambao wameathirika na hii vitu jinsi gani, shida walizozipitia, kitu ambacho kinatuwezesha sisi ambao tumepata hiyo elimu kuweza kujilinda na mapema. Ushauri ninaowapa ni kwamba washiriki kwenye hizi elimu, kwa sababu inawezekana wao ikawa ni wachunguzi wakubwa kuwachunguza wake zao kuliko pengine hata wake wenyewe kujichunguza wao wenyewe.
Ipo ambazo anakuwa anawekewa na matibabu mengine. Hayo matibabu yanapatikana Mnazi Mmoja Hospital na yapo. Lakini nikumbushe, saratani ya matiti ikigundulika mapema inapona na inatibika. Lakini huu ujumbe tuupeleke kwamba inatibika. Ambao wanakuja kule almost wako katika last stage, hapo hatuwezi kutibu. Pia hatua nyingine tunatoa ziwa lote zima, tunalitoa ziwa ili saratani isiende kutembea katika viungo vingine vya mwili.
Wote sasa hivi wawe huru ili titi wasiliogope, sio kama kwenda njia nyingine tu, kwa sababu mara nyingi wanaenda kwa labda kama kunyonya lile ziwa, lakini sasa hivi hii mikono sasa hivi mtumie kufanya kucheki, yani ugundue, kwa sababu ukitumia mkono ndio utajua nini tatizo liko wapi, lakini unakwenda tu na mdomo huwezi kugundua tatizo. Lakini kwa leo muwe huru yani, ushafahamu, lakini mjaribu kuchokoza kidogo, labda unaweza ukapata ujumbe. Wewe pale unapofanya ule unini utahisi labda, utaona kama labda ni mchezo, kumbe kule kuna kitu unaweza ukatokezea kile kitu. Na ikiwa we mwenyewe una kawaida hiyo, siku ya tatizo lolote utagundua. Kubwa ni kutazama uvimbe na buji ambalo unaweza ukagundua. Kwa hivyo tuwe huru, akina mama, akina baba, tuwe huru. Hii ni kama ni mazoezi ya kwenda kufanyiwa.
Nikaletewa result, daktari akaniambia tayari tunaomba uje, unahitajika kufanya radiation. Dar es Salaam. Nikamwambia a, sendi da, nitafanya hapa hapa kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kazi Wizara ya Afya, niko hospitali, kwa nini niondoke? Wenzangu tunafanya nao kazi, wacha nifanye hapa hapa. Moja ya kufanya matibabu hapa ni kuwapa uaminifu madaktari wetu, wanaweza kututibia hapa hapa. Nilipata treatment hapa hapa muda wote mwaka mzima mpaka nilipomaliza kemo ya 8 na nikafanya surgery kemo ya 3, nikenda nikakatwa ziwa la kushoto na ziwa la kulia tu, ziwa la kushoto limetoka. Kwa hiyo nilipokwenda kufanya operation akanifanyia Dr. Mwanabaraka, nikatoa ziwa, nikenda nikapeleka lebo, wakafanya uchunguzi, nikakutwa prolactin ndo imeliwa, progesterone ndo imeliwa. Kwa hiyo inahitajika kula dawa kwa 5 years ili kuregulate hormones za ndani ya mwili. Nikapitia cycle 8 za chemo, nikafanya radiation cycle 25. Safari ya matibabu ya kensa ni refu, na kuombeni muwe mabalozi. Sitapendelea kumwona mtu anaumwa kama niliyoyapitia. Sihitaji mtu kumwona anapitia. Nahitaji kumgundua mtu ana tatizo mapema ili aweze kutibiwa. Safari ya ugonjwa ni ngumu, ni ngumu na ni nzito. Lazima tupate support ya family, lazima upate support ya mwenza wako first person, lazima upate support ya hospitali. Hospitali tulionayo tuna treatment mbili tu hapa. Tuna chemo na surgery. Radiation hatuwezi kupata, huwezi kupata Tanzania. Radiation either uende India au uende South Africa. Kwa hiyo katika mipango yetu kazi, tumuombe Mungu, Mheshimiwa Rais atutengenezee radiation tufanye hapa hapa, kwa sababu ni long process na very painful process.
Sasa yale maumivu yale simhitaji mtu mwingine apate. Jichunguze ili utatue, kama kuna shida iweze kutolewa mapema. Tukitoa shida mapema unatibika na unapona. Sikutegemea kama leo nitakuja hapa nikae na nyinyi. 2022 ilikuwa very sad moment ya maisha yangu. Lakini nashukuru wafanyakazi wa Wizara ya Afya na hasa Mnazi Mmoja. Nilikuwa nao bega kwa bega, toka daktari, nesi, odali, mfanyakazi wa lebo, mfanyakazi wa pharmacy, wote nilikuwa nao hivi, walinisupport 100%.